Ule moyo ambao mmeendelea kufanya tangu kipindi hicho tunaanza mradi, hebu endeleeni kuhakikisha kwamba hii mali sasa tunakwenda kuitunza, na hata akija Andrew pamoja na timu yake miaka 10 ijayo waje wakute mradi uko vile vile, kwa maana kwamba kuona kwamba ile thamani ya mradi bado inaendelea kuonekana. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Lakini Mheshimiwa Diwani, tuna changamoto kubwa. Hawa wanafunzi ni wadogo sana na sehemu wanakokwenda kupata elimu ni mbali. Ukijaribu kuangalia, anakwenda kilomita 10 kwa siku, anarudi kilomita 10, anateseka sana. Na bahati mbaya sana hatuna usafiri wa uhakika wa kusema kwamba anaweza akapanda usafiri akaenda shuleni akasoma akatoka pale akarudi akaja nyumbani. Wengine wanaishia barabarani, wengine wanachoka wanashindwa kwenda, wengine huko barabarani katika njia hizo hizo wanakutana na vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu binadamu wote sio sawa. Kuna wengine ni wanyama, yaani wanafanya matukio kama mnyama, kwao wanakuwa katika mazingira ambayo ni hatarishi, na hata mimba ambazo nyingine zinapatikana katika staili hizo hizo. Sasa jukumu ambalo limebaki kwa uongozi wa kata, uongozi wa kijiji, lakini kwa wananchi ni kuhakikisha sasa hawa watoto wanakwenda kusoma ipasavyo. Yale mazingira yalikuwa ni magumu ya kutembea na kurudi, tegemeo letu kwamba sasa hii shule imeenda kuwa ni utatuzi wa hilo tatizo. Na kwa upande wetu sisi kama mkurugenzi tutahakikisha haraka sana tunaleta walimu hapa,
Vigelegele, vigelegele, vigelegele kidogo.
na sio kuleta walimu, lakini malengo yetu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba tunaiendeleza na kuwe kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, kwa maana ya shule ambayo ni kamili. Andrew tuko naye, tunafanya naye kazi, naamini hataondoka Andrew leo. Dada yangu Kawiche ya, tuko naye tunafanya kazi, naamini hataondoka, bado tuko nao, lakini tutaendelea kujenga ushirikiano, na kama alivyoahidi kwamba kwenye kisima tuliongea pembeni na akaniahidi akaniambia, bwana, hili nilishaliahidi, nimelichukua, naenda kuhakikisha kwamba nalifanyia kazi. Tutakapofanikiwa tutarudi na kuja kuambia tayari tumefanikiwa. Sasa ndugu zetu Pan Africa wanatusaidia katika mambo mengi.
Tuna furaha sana leo kuwepo hapa katika hafla hii fupi ya mradi wetu ambao tumeijenga kwa muda kidogo. Sisi kama Pan African Energy tunasaidia halmashauri hii ya wilaya ya Kilwa katika maeneo ya elimu na afya. Tunaamini kwamba maeneo hayo muhimu yanasaidia katika maendeleo ya Tanzania. Kama Pan African Energy tunaamini kwamba maendeleo ya biashara yetu vile vile yanategemea na maendeleo ya jamii ambayo inatuzunguka. Ndio maana tumejikita sana katika uwekezaji katika elimu na afya. Kwa hiyo leo katika eneo hili la Mbate tuna furaha sana kwamba ile sera yetu ya kusaidia elimu tunazidi kuitekeleza kwa vitendo. Katika shule ya Mbate, shule hii, eneo hili tumejenga madarasa manne, kuna ofisi mbili za walimu, kuna matundu ya vyoo 8 ya wanafunzi na mawili ya walimu, lakini vile vile kama tunavyojua shule ni miundombinu pamoja na madawati vile vile. Kwa hiyo tumetoa madawati 138 kwa ajili ya madarasa yote ambayo tumeyajenga. Shule ya mama ile ya Migeregere pale na wenyewe wamenufaika vile vile kwa kuweza kupata madarasa mawili, ofisi ya walimu pamoja na madawati. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana kwamba tunatekeleza kwa vitendo ile sera yetu ya kusaidia maeneo ambayo tunafanyia kazi. Tunashukuru sana kwa halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa ushirikiano mzuri ambao uliotoa mkurugenzi pamoja na timu yako. Sisi tunafanya ile miradi ambayo wenyewe halmashauri wanaitaka na ina kipaumbele, na kwa hilo tunawashukuru sana kwa ushirikiano. Tunashukuru sana wote wa halmashauri. Bwana Kapunya tumekuja sana hapa katika kusimamia mradi huu. Ziada sijui yupo wapi, na yeye tulikuwa tunamkuta sana hapa. Watendaji wote tunashukuru. Mwenyekiti wa kijiji ulikuwepo sana hapa, tunashukuru sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiendeleza ushirikiano huu ambao wote tuna kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, basi tutafanikiwa.
Mimi ni diwani wa kata ya Kikole ninayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tupo hapa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Pan African Energy mnatuunga mkono kutekeleza ilani hiyo kwa wananchi ili tuendelee kukubalika tena. Tunawashukuru sana. Mradi huu
Hakuna watu wa kuweza kuendeleza, sisi wenyewe Wanambate. Tafadhalini, mambo ya afya, kuchukua chukua vidonge ya kina mama msile tena. Tunataka kila miaka mitatu, kila miaka mitatu tupate watoto 100, na hapa wapo akina mama 100.
Watapatikana, watapatikana.
Eh? Kwa hiyo.
Humu shuleni. Maana kama tukifanya hivyo watoto watakuwa hawasomi, na njiani, njia hii kubwa, kuna masimba, kuna binadamu, kila kitu. Lakini tunatoa shukrani sana kwa viongozi, ndugu diwani, ndugu wakandarasi, wote tunashukuru sana, na wananchi wenzangu, wazazi na vijana wote tunatoa shukrani. Jamani, asanteni sana.